Allahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa ukarimu wake, katika kitabu chetu An-Nususu Swariha tutajaribu tuumalize huu mlango ambao tuko nao, ili Alhamisi ijayo inshallah tuingie katika mlango mwingine. Na mlango ambao tulikuwa tumeubakisha leo hasa ni hadithi za maswahaba ambao waliwaona malaika au walisikia sauti za malaika. Katika darsa mbili zilizopita nyuma tulikuwa tukieleza ushahidi wa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam huonekana usingizini na huonekana macho, na tukatoa baadhi ya adilla zenye kulitilia nguvu hilo, lakini pia tukasema hilo kuwa ni kuthibitisha karama za mawalii, kwa sababu mtu kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si jambo la kawaida, ni kuonyesha ya kwamba huyu mtu ana ile swafa usarira ndani yake, ni mtu ambaye ni swafi. Na tukasema yawezekana mtu kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tulieleza kwamba kumuona Mtume usingizini ni jambo ambalo wamekubaliana wote. Nikisema wote, maana yake mirengo yote inkubaliana. Tumetofautiana katika kumuona Mtume yaqadha. Sadatu na Sufia, kumuona Mtume yaqadha ni jambo ambalo kwamba lamkinika mtu akamuona Mtume alayhi salamu wazi kabisa. Na katika wiki iliyopita tulitoa hadithi ya yule sahaba ambaye akenda katika vita alikuwa asema huwa anapigana kwa bidii kwa sababu nyuma ya wale maadui huwa anamuona nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema huwa anapigana na wale makafiri mpaka namfikia Mtume. Nikishakumfikia Mtume na waona maswahaba wa Mtume wako nyuma na kuna makafiri wengine, napigana wao makafiri mpaka namfikia nani? Nafikia maswahaba wa Mtume. Kumbuka hadithi na tulizungumza katika wiki iliyopita. Katika mazungumzo yetu ya leo ambayo tutaanza nayo ni ukurasa wa 95 kwa hii twaba ambayo niko nayo mimi. Asema wa akhraja Muslimun fi sahihihi, nafikiri ni hapo, si ndio? Wa akhraja Muslimun, ametoa al-Imamu Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, an Mutarrif, kumpokea Mutarrif, qala li, amesema kunambia mimi Imran ibn Husayn, Imran ibn Husayn asema kad kana yusallimu alayya, hakika walikuwa wakinisalimia mimi, ai apendelea almalaikatu, malaika, hatta ktawaitu, mpaka nikajichoma. Iktawa katika lugha ya Kiarabu ni mtu kujichoma na moto, na kujichoma na moto ni sehemu katika matibabu.
Kujichoma na moto ni sehemu katika nini? Matibabu. Na ndio ule msemo unaosema akhiru dawai alkayu, mwisho au dawa ya mwisho ni mtu kumchoma. Ingawaje kwa siku hizi mambo ya kuchoma yamepungua, lakini kwa zamani haswa kikwetu sisi kabila yetu wa Kipokomo, mara nyingi matibabu kwa kuchoma yalikuwa sana. Mgongo ukikuuma mtu huchomwa, sijui kuna mshipa wa kiume mtu huchomwa. Na sisi wenyewe katika kulia tumetibiwa na matibabu ya kuchoma na yamefaa sana. Yakitibiwa maradhi kama yale huondoka. Kwa mfano kama hiyo mishipa ya kiume, mimi binafsi uliponishika ninafahamu zangu, sikupelekwa hospitali wala sikufanywa lolote. Badala ya kupelekwa hospitali ufanywe operation, ukatwe baadhi ya mishipa, pengine kizazi chako kilete matatizo baadaye, ni kuchomwa tu. Wapata kina mama wa kuchoma maeneo fulani na ule mshipa ni mzima kabisa. Mimi nakumbuka umenishika leo nikalala nao, na hiyo siku ambayo nimelala nao ilikuwa ni siku ya Maulidi ya Mambrui, Maulidi ya Riadha. Nikalala nao mpaka nikajua siendi Mambrui. Nikachomwa saa 12, saa 4 nikatoka na madonda yangu nikapanda gari nikaenda. Manake ni mzima, sina wasiwasi wowote. Kenda na madonda na nikarudi kaugusa vidonda mpaka mtu akapoa. Sasa hadithi yasema huyu bwana asema kad kana yusallimu alayya almalaika, malaika walikuwa wakinisalimia, hatta ktawaitu, mpaka nikajichoma. Faturikat, kukaachwa kule kusalimiwa na malaika, au utasema fatarakat, malaika wakaacha kunisalimia. Thumma taraktu lkayya, thumma taraktu lkayya, kisha nikaacha kule kujichoma. Faada, ile salamu ya malaika ikafanyaje? Ikarudi tena kwa mara nyingine. Afada al-Imamu an-Nawawi, amefidhisha al-Imamu an-Nawawi fi sharhi Muslimin, katika sherehe ya Imamu Muslim, anna Imran ibn Husayn, kwamba Imran ibn Husayn kanat bihi bawasiru, alikuwa ana maradhi ya bawasili. Imran ibn Husayn alikuwa ana maradhi ya bawasili. Bawasili ni maradhi ya mtu kufanya haja kutokwatokwa na damu dhahiri, na bawasili ziko sampuli nyingi. Sasa huyu bwana Imran ibn Husayn, al-Imamu an-Nawawi asema alikuwa ana maradhi ya bawasili. Fakana yasbiru ala alamiha, alikuwa akisubiri kwa ule uchungu wa bawasili, alikuwa akisubiri akivumilia. Wakanat almalaikatu tusallimu alayhi, katika ule muda ambao bawasili yamsumbua, malaika walikuwa wakipita wakimsalimia, hawaoni sura, lakini wapita wakimwambia salamu alaikum Imran, malaika. Kwa nini wamsalimia? Wamsalimia kwa sababu ya namna alivyokuwa akivumilia katika yale maradhi. Asema waktawa, akajichoma. Yani akienda kwa tabibu akamwambia hii shida yako ni mpaka uchomwe, akakubali nini? Kuchomwa ili yale maradhi yamuondokee. Wanqataa salamuhum alayhi, zikakatika salamu za malaika kwa nani? Kwa Imran ibn Husayn. Zilipokatika salamu kwa sababu amejichoma. Kwa nini kwanza zikatike? Kwa nini kwanza zikatike? Ni kwa sababu alipokuwa na maradhi alikuwa yuko katika tawakkul, amtegemea Mwenyezi Mungu. Alipoanza kuchukua asbab, alipoanza kujitetea, mtu kwenda hospitali kwa matibabu ni kama sampuli ya kujitetea, kutafuta dawa. Alipoanza kwenda kwa matabibu na akaambiwa ni kujichoma, akajichoma, malaika wakaacha kumsalimia. Asema thumma taraka alkayya, kisha alipoona malaika wameacha kumsalimia na yeye akaacha kule kujichoma. Faada salamuhum alayhi, malaika wakarejea nini? Kumsalimia. Nafikiri tufahamiana maneno kama haya. Waqala al-Qurtubi, amesema al-Imam al-Qurtubi fi sharhi Muslim, asema Yani anna almalaikata, akusudia kuwa malaika, kanat tusallimu alayhi, walikuwa wakimpisia salamu Imran, ikraman wahtirama, kwa ajili ya kumtukuza na kumheshimu. Ila aniktawa, mpaka akajichoma. Fatarakati salama alaihi, malaika wakaacha kumpigia nini? Salamu. Fafihi, katika hadithi hii, ithbatu karamatil auliyai, kuna kuthubutisha karama za nani? Za mawali. Kwa hivyo mpaka hapa tumekubaliana kwamba malaika waweza wakamsalimia mtu akawa yuwasikia salamu zao, lakini hawaoni malaika kama wale. Na Imran ibn Husayn ni mmoja wao, na hadithi hii ya Imran ibn Husayn imo katika Sahihu Muslim. Hadithi nyingine yasema wa akhraja at-Tirmidhi, na ametoa isnadi al-Imam at-Tirmidhi wa Abu fi tarikhihi, katika tarikhi yake, wa Abu Nuaim, na Abu Nuaim, wal Baihaqi, na al-Imam al-Baihaqi fi Dalail an-Nubuwati, katika Dalail an-Nubuwa, an Ghazalata, kumpokea Ghazala. Qalat, amesema huyu Ghazala, Ghazala mwanamke. Qalat, amesema Ghazala, kana Imran ibn Husayn, alikuwa Imran ibn Husayn ya'muruna, akituamrisha, an naknisa dara, tuifagie nyumba, wanasma'u assalamu alaikum, alikuwa akituamrisha tuifagie nyumba, wanasma'u, twasikia, assalamu alaikum. Sawa, wanasma'u, twasikia nini? Assalamu alaikum. Mbona tumerufaisha? Wanasma'u sin fi'lu mudhari, si ndio hivyo? Wafailuhu nahnu, alaysa kadhalika? Mafuulu ilikuwa iwe jumla, mafuulu ilikuwa iwe mbele, ilikuwa iwe wanasma'u assalama, si ndio hivyo? Mbona tumeirufaisha? Tumesema wanasma'u, twasikia assalamu alaikum. Nani anaweza kajibu? Naam, Hashim. Naam. Mubtada.
Wakati akifagia ndo anza kusikia. Ni kama maneno anaanza.
Sasa mafuulu ya nasma'u iko wapi? Haina mafuulu. Assalamu alaikum ni jumla, hii jumla yote iko mahali pa mafuulu. Tumefahamiana? Hii jumla yote katika lugha ya Kiarabu waweza ukaileta jumla yote ikawa mahali pamoja. Kwa mfano Mtume asema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Haya, man ismu shartin jazim, qala ni fi'lun madhi, si ndio? Wa fa'iluhu huwa la ilaha, utasema ni maf'ulu. Man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha. Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah yote, hii jumla yote hii sawa, utasema iko mahali pa nasbi, maqulu alqawli ala annahu maf'ulun bihi. Kwa hivyo na hapa tukisema wanasma'u, twasikia, assalamu alaikum, utasema hii jumla yote assalamu alaikum iko mahali pa nini? Pa maf'ulun bihi. Au ukitaka utasema hii assalamu alaikum yote ni jumlatun hikaiyatun, ni jumla ya hikaya. Hikaya walizungumza jambo namna lilivyo linavyotamkwa. Ala kulli hal, asema alikuwa akituamrisha, Ghazala asema alikuwa akituamrisha Imran ibn Husayn tuifagie nyumba, wanasma'u, twasikia, assalamu alaikum, wala nara ahadan, hatumuoni yoyote. Qala Tirmidhi, alimamu Tirmidhi asema hadha taslimul malaikati, hii ni salamu ya nani? Ya malaika. Hii ni katika kusikia. Kwa hivyo tumesema mlango wetu wa leo ni maswahaba waliosikia malaika na waliowaona. Sawa, waliosikia malaika tumempata Imran ibn Husayn. Je, waliowaona malaika? Malaika huonekana? Haya, hadithi ya kwanza.
Wa akhraja Ibn Sa'd, na ameitoa Ibn Sa'd, an Harithata, kumpokea Haritha, qala, amesema raaitu Jibrila, nimemuona Jibrili, min ad-dahri, kutoka katika ulimwengu, marataini, nimemuona mara ngapi? Wakadha an Ibn Abbas, na vivyo hivyo Ibn Abbas qala, amesema raaitu Jibrila marataini. Kwa hivyo Ibn Abbas amuona Jibrili mara ngapi? Haritha asema amuona Jibrili mara ngapi? Mara mbili. Tofahamiana kumuona Jibrili mara mbili. Wa akhraja Ibn Sa'd, ameitoa Ibn Sa'd, Walbayhaqi, na alimamu Albayhaqi, an Ammar, kumpokea Ammar ibni Abi Ammar, anna Hamzata, kuwa Hamza ibna Abdil Muttalib qala, alisema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, arini Jibrila, nionyeshe Jibrili. Hamza amwambia mtume, nionyeshe nani? Jibrili, fi suratihi, namna alivyo, ile ile sura yake namna, kwa sababu malaika, na hii nukta muhimu tuifahamu, malaika si rahisi kwamba utamuona kwa sura yake ya malaika. Malaika huonekana kwa sura ya atashakul, ajibadilishe ndio utamuona. Ni kama majini. Yawezekana baadhi yenu mshaona majini lakini hamkujua kwamba ni jini. Yawezekana baadhi yenu mshaona nini? Ikiwa umeketi watarajia mimi nitamuona jini lina mapembe, lina macho makubwa, au ana jicho moja hapa limetoka, ana miguu mirefu, ana manyoya manyoya. Haonekani hivyo jini, haonekani. Na akionekana vile jini alivyo utasawawa. Kwa hivyo jini waweza ukamuona kwa sura ya paka. Kwa kuna paka ambao mshawaona majini, lakini nyinyi mkaona nani hawa? Mpaka. Jibwa nani huyo jini waweza ukamuona kwa sura ya mbwa. Hawa mbwa hawa tunaowaona sawa. Waweza ukamuona kwa sura ya nyoka sawa. Na nimetaja hawa wanyama watatu kwa sababu ndio wanyama ambao jini ni rahisi kujigeuza kwa sura yao: paka, mbwa, nyoka. Jongoo pia aweza kujibadilisha, lakini si ghaliban. Tofahamiana, aweza kujibadilisha nini? Jongoo. Na ndio maana kuwaota wanyama hawa niliowataja, kuota manyoka, kuota mbwa, kuota mapaka mara kwa mara, mara nyingi mtu ambaye ndoto zake nyingi ni hizo, maana yake huwa kuna majini ambao kwamba wafanya nini? Pamsumbua dhahiri, kwa sababu wao ni rahisi kutashakal kwa namna hiyo. Lakini kumuona kwa sura yake namna alivyo si rahisi. Basi na malaika pia nao kumuona kwa sura yake namna alivyo si rahisi, lakini waweza wakatashakal. Ila malaika wakijibadilisha hujibadilisha kwa sura za watu wazuri, watu ambao sura zao zapendeza. Antum mai ya shabab. Hasa Hamza ammi yake Mtumi amwambia Mtumi, arini Jibrila fi suratihi, nionyeshe Jibrili, lakini sitaki nimuone kwa sura mwanadamu, nataka nimuone vile vile alivyo. Qala, Mtume akamwambia ammi yake Hamza, uqud, keti. Faqaada, Hamza akafanyaje? Akaketi. Fanazala Jibrilu, akateremka Jibrili, ala khashabatin, juu ya kigogo, fil Kaabati, katika Alkaaba. Katika Alkaaba kuna kigogo. Jibrili akashuka mpaka akaketi katika kile kigogo. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Hamza, akamwambia irfa tarfaka fandhur, inua pepesi yako ya jicho uangalie. Si wataka kuona? Sasa inua pepesi yako ya jicho uangalie. Asema farafaa tarfahu, akainua pepesi yake ya jicho kuangalia. Faraa qadamahu, faraa Kwa hivyo hakumuona mzima. Faraa, akauona unyayo wa Jibrili, akauona, hakumuona mzima, ameuona unyayo, lakini asema faraa qadamahu mithla zabarjadil akhdar, unyayo wenyewe ni mfano wa zabarjad, rangi ya kijani. Zabarjad ni katika hizi lulu hizi, hivi vitu vya thamani hivi, kuna dhahabu, almasi, fedha, nini. Kwa hivyo ule unyayo tu wa Jibrili aliuona ni mfano wa azabarjadul akhdar, zabarjad rangi ya kijani. Kwa hivyo ni kama kwamba alikuwa yuambiwa, ingaje wewe umetaka kumuona mzima, lakini unyayo peke yake wa kutosha. Nani huyu? Ni sahaba ambaye ni Sayyiduna Hamza. Kwa hivyo tukizungumza masahaba waliowaona malaika, kama Ibn Abbas alivyosema amemwona Jibrili mara mbili, na Hamza ibn Abdul Muttalib na yeye pia amemwona mara moja baada ya kumwomba Mtume. Katika riwaya nyingine yasema wa anna al-imama Aliyan, na kuwa Imam Ali karamallahu wajhahu, Mwenyezi Mungu au kirimu uso wake, raa Jibrila, Sayyidina Ali alimwona nani? Jibrili, kama fi dhakhairi al-uqba lilmuhibbi at-Tabari, kama ilivyothubutu katika dhakhairi al-uqba ya al-Muhibbu at-Tabari, kwamba hata Sayyidina Ali aliwahi kumwona nani? Jibrili. Hadithi nyingine, wa anna Imran ibn Husayn, na kuwa Imran ibn Husayn wa Tamima ibn Salamata wa Haritha an-Nu'man wa Aba Bakr as-Siddiq wa Muhammad ibn Maslamata wa Ubay ibn Ka'b wa Usaid ibn Hudhair wa Abdurrahman ibn Auf wa Hudhaifata wa Aishata wa ibn Umar wa Abdullah ibn Zaid wa ghairahum radhiyallahu anhum. Masahaba wote watu tuliowataja hawa, masahaba wote hawa, minhum, miongoni mwao, man raa Jibrila, kuna waliomuona Jibrili, au malakan min almalaika, au waliona malaika mwingine si Jibril, lakini kwamba imethubutu waliona malaika, wamemuona, imethubutu. Wa minhum, miongoni mwao, man samia salama, kuna ambao kwamba walisikia salamu ya malaika, au nahwahu, au mfano wa salamu ya malaika, kama afada Suyutiyu, kama alivyofaidisha alimamu Suyuti fil Hawi, katika kitabu chake Alhawi bidhalika. Kwa hivyo tumeona kwamba tumetajwa mpaka majina ya masahaba hapa, tumewaona wote kwamba hawa masahaba waliwahi ima kumuona Jibrili au kumuona malaika mwingine katika malaika asiyekuwa nani? Jibril alayhi assalatu wassalam. Wa an Malikin, imepokewa na Malik, an Nafi'in, kumpokea Nafi', an Ibni Umara radhiyallahu anhuma qala, amesema kunna, tulikuwa maa rasulillahi, pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Farafaa ra'sahu, mtume akainua kichwa. Ibn Umar asema tulikuwa na mtume, farafaa, akainua nini mtume? Kichwa, ila samai, kukiinua kukielekeza mbinguni. Waqala, mtume akasema, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faqala nnasu, masahaba wakamwambia mtume, ya rasulallahi ma kunta tasnau hadha, wewe hukuwa ukilifanya hili. Masahaba wakamwambia mtume, yani wewe huna tabia ya kuinua kichwa kuangalia juu kisha ukasema wa alaikumus salam. Sasa ni kama wataka kujua kwa mtume kunani leo, uinue kichwa alafu useme wa alaikumus salam. Qala, mtume akawaambia, marra bi, amenipitia mimi Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar ibn Abi Talib, fi mala'in min almalaikati, katika kundi la malaika. Fasallama alayya, akanipigia salamu. Jaafar amepita, lakini hakupita peke yake, amezungukwa na malaika. Jaafar akanambia salamu alayka ya Rasulallah, Na mimi nikamjibu nikamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Ina maana Mtume hao malaika aliwaona, si ndio? Aliwaona akiwa na nani? Wakiwa na Jaafar. Kwa hivyo malaika huonekana. Jaafar ibn Abi Talib ni nani? Jaafar ibn Abi Talib ni ndugu wa Mtume, ni abnaul umuma, ni watoto wa maami. Yeye ni huyu Abu Talib na babake Mtume ambaye ni Abdullahi ni ndugu baba mmoja. Katika vita vya Mu'ta Jaafar aliuliwa. Tufahamiana, Jaafar katika vita vya Mu'ta aliuliwa. Mtume katika vita vya Mu'ta alisema viongozi watakuwa ni watatu. Kiongozi wa kwanza akasema atakuwa ni Zaid ibn Haritha. Kisha Mtume akasema akiuliwa Zaid ibn Haritha, atakayeshika bendera ya uongozi ataishika Jaafar ibn Abi Talib. Akiuliwa Jaafar ibn Abi Talib, bendera itashikwa na Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha wa katikati au ni wa mwisho? Na Mu'ta ni maeneo karibu na uzunguni kwa wakati ule. Walipotoka kwa Mtume, kuna Yahudi mmoja akasikia yale maneno akamfuata Abdullah ibn Rawaha, akamwambia Abdullah ibn Rawaha, wamkubali Muhammad kuwa ni mtumi? Akamwambia namkubali. Akamwambia basi wewe na wale wenzako wawili mkenda hamurudi, nyinyi mwenda kufa. Manake Mtume asema akiuliwa mtu watatu, basi Waislamu waangalie nani atakuwa kiongozi pale, wamchague mtu yoyote kiongozi. Akamwambia huyu Yahudi, amwambia Abdullah ibn Rawaha, amwambia nyote mwenda kufa, atakayepona ni huyo kiongozi wa nne. Na ni kweli Mtume katika kipanga kikosi cha jeshi alikuwa hana kusema akiuliwa huyu kiongozi, kiongozi awe fulani, alikuwa hana ada hiyo. Lakini vita hivi pa kusema akiuliwa huyu awe ni huyu, ni kwa sababu Mtume alijua waenda kufanya nini, waenda kuuliwa. Na alipokwenda ikawa vile vile, kiongozi wa kwanza akashika Zaid ibn Haritha akauliwa. Na ukiambiwa wewe ni kiongozi katika vita, maana yake wapigana na huku nshika bendera la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alipoangushwa Abdullah ibn Rawaha kashika bendera, habadha aljannatu waqtirabuha tayyibatan wa baridun sharabuha warumu rumun qad dana adhabuha. Akawa yuwapigana huku akiimba haya mashairi, alayya in laqaituha dhirabuha. Na yeye akauliwa, akashika bendera Jaafar ibn Abi Talib, akashika bendera Jaafar ibn Abi Talib, akapigana, akaishika na mkono wa kushoto, akapigana mpaka mkono wake wa kushoto ukakatwa. Kabla bendera ianguke, akairukia, akaishika na mkono wa kulia, ikayozunguka nao. Akaja kafiri akaukata mkono wa kulia, bendera kabla ianguke akaishika na hivi vipande vya mikono akaikumbatia, akawa yuwazunguka na bendera ya la ilaha illa Allah, na huku amekatwa mikono yote miwili. Akaja kafiri akamkata akammaliza. Waislamu akarudi nyuma, sasa hawana kiongozi, na Mtume aliwaambia wakiuliwa hawa watatu waangalie nani atakuwa kiongozi. Kwa haraka haraka wakachagua kiongozi awe Khalid ibn al-Walid. Na hivi ndivyo vita vya kwanza vya Khalid baada ya kusilimu. Manake baada ya kusilimu hakukutokea vita mpaka vita hivi vya Mu'ta, ikawa Khalid ndio vita vyake vya kwanza kuhudhuria, na Khalid ni hodari mambo ya vita. Kwa hivyo Khalid mara moja akachaguliwa, akaambiwa utakuwa kiongozi, naye akakubali ule uongozi. Akaliangalia lile jeshi akajua hapa tutakufa mmoja mmoja. Sasa ikawa yuwapigana huku awaamrisha Waislamu warudi nyuma, wapigana huku warudi, mpaka wale makafiri wakaachana nao. Khalid akalichukua jeshi akarudi nalo mpaka Madina. Sasa zawadi aliyopewa Jaafar kwa kule kuipigania bendera mpaka akakatwa mikono yake, Mtume ameketi akiangalia juu, amuona yuwazunguka na malaika. Na kuna hadithi nyingine zitakuja mbele, yuwazunguka na malaika, ile nafasi ya mikono iliyokatwa amewekewa mbawa za dhahabu yuwaruka nazo.
Ndio akamwambia Mtume, assalamu alaikum ya Rasulallah. Mtume akamwambiaje? Wa alaikum ssalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min al-Isaba li Ibn Hajar, haya maneno yamo katika al-Isaba ya Ibn Hajar. Wa fil juz'i rabi'i, na katika juzu ya 4, min fawaidi Abi Sahlin, katika faida za Abi Sahli ibn Ziyad al-Qattani an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kati ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam jalisun, ameketi, wa Asma'u bintu Umais, na Asma'u bintu Umais qaribatun minhu, yo karibu na Mtume. Asma'u bintu Umais alikuwa ndiye mke wa nani? Wa Jafar ibn Abi Talib, sawa. Baada ya kufiliwa na Jafar ibn Abi Talib akaolewa na Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Idh qala, ghafla Mtume akasema, ya Asma, hadha Jafar ibn Abi Talib, yani mumeo huyu Jafar ibn Abi Talib, qad marra, hakika amepita, maa Jibraila wa Mikaila, pamoja na Jibril na Mikail, faruddi alayhi salama, mregeshe salamu. Manake amepita hivi sasa hapa yuko na Jibril na Mikail wakanipigia salamu, basi na wewe itikia. Asma hakuona wala hakuisikia, lakini Mtume alimwambia itikia salamu, akasema wa alaikumus salam wa rahmatullah. Alhaditha, soma hadithi mpaka mwisho. Wafihi, katika hadithi Mtume alimwambia Asma, fa'awadhahu Allahu, amempa badali yeye Mwenyezi Mungu, min yadaihi, kwa ile mikono yake miwili iliyokatwa amempa badali janahaini, mbawa mbili, yatiru bihima, yuaruka nazo, haithu shaa, njeo anayotaka, popote anapotaka mwenyewe aruka na nini? Na mbawa. Intaha min alisaba libni Hajar al-Asqalani. Warawa Tabarani, amepokea Alimamu Tabarani min tariqi Salimi, kwa njia ya Salim ibni Abil Jadi, qala, amesema ara uriya nabiyu, uriya annabiyu, alionyeshwa Mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam. Alionyeshwa nani? Jaafaran, alionyeshwa Jaafar malakan. Nataka muangalie na hao hapa. Uriya nabiyu, alionyeshwa Mtume, hii haina wasiwasi. Jaafaran, alionyeshwa Jaafar malakan. Jaafar amegeuka kwa nani? Sio kwamba Jaafar Mtume alionyeshwa Jaafar yuko na malaika, hadithi hii Mtume alionyeshwa Jaafar malakan. Malakan ni atfu bayani ya Jaafar, au utasema ni badali ya Jaafar. Kwa hivyo itakuwa huyo Jaafar ndiye huyo huyo malakan, na huyo malakan ndio nani? Kwa hivyo Mtume alionyeshwa Jaafar ni malaika dha janahaini, mwenye mbawa mbili, mudarrajaini bidimai, zilizopakwa damu. Liannahu, kwa sababu yeye katala, alipigana, hatta qutiat yadahu, mpaka akakatwa mikono yake miwili. Wa fi sahihi, na katika sahihi, an Ibni Umara radhiyallahu anhuma annahu, kwamba yeye Ibni Umar kana, alikuwa idha sallama ala Abdullah ibn Jaafar, akimsalimia Abdullah ibn Jaafar ambaye ni mtoto wa Jaafar huyu tunayemzungumza, qala, husema assalamu alaika, amani iwe juu yako, yabana dhil janahaini, ewe mtoto wa mwenye mbawa mbili. Kwa hivyo ilikuwa huyu nani? Alikuwa Abdullah ibn Umar, kila akimsalimia Abdullah mtoto wa Jaafar humwambia assalamu alaika yabana dhil janahaini. Wa an Abdullah ibn Jaafar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallam hani'an laka ya Abdullah. Mtume alimwambia huyo Abdullah mtoto wa Jaafar, alimwambia furaha ni yako ewe Abdullah, abuka, babako, yatiru yuwaruka ma'al malaikati, pamoja na malaika, fi samai, mbinguni. Rawahu Tabarani biisnadin hasan. Walitirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi an Abi Hurairata marfu'an, hali ya kwani marfuu, asema raaitu Ja'faran, Mtume asema nimemwona Jaafar yatiru yaruka fil jannati, peponi, ma'al malaika. Intaha, yamekoma haya maneno min kitabi ahkami tamanni almaut lisheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Wafihi, ndani yake aidan tena, wa akhraja Ibn Adiy, ameitoa isnadi Ibn Adiy an Ali radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume qala, amesema Araftu Jaafara, nilimjua Jaafar. Araftu Jaafaran, nilimjua Jaafar. Araftu Jaafaran, nilimjua Jaafar. Fi rufqatin min almalaikati, katika msafara wa malaika. Yubashiruna ahlahum bilmatari, wakiwabashiria watu wao kwa mvua. Yani Mtume asema aliona malaika wakiwabashiria watu kutanyesha mvua, kutanyesha mvua. Na katika hao malaika wanaowabashiria watu kutanyesha mvua akamwona Jaafar ibn Abi Talib, na yeye pia yuko ndani ya hao malaika. Kwa hivyo ithbati ya kwamba malaika huonekana iko na hadithi tumeziona. Ithbati ya kuwa mtume huonekana usingizini na yakadha iko na ithbati tumezitoa. Na mambo na jambo moja nilimalizie nukta hii ambayo tuizungumza, adamu ruyati la yakunu au adamu almushahadati la yasihu an yakuna dalilan ala adami alwujud, kwamba wewe huoni haina maana ya kuwa hakuna. Nimefahamika ndugu zangu? Kwamba wewe huoni haivi hiyo ni dalili ya kuwa hakuna. Huwezi ukasema tuambiwa malaika, mbona mimi sijawaona malaika? Sasa kama wewe hujawaona, si ni wewe? Fahimtum ya shabab? Leo ukienda ukinunua TV, ukiipeleka nyumbani, ushaona channel? Haujaona channel, si ndio? Ni mpaka ununue nini? Ununue hizi decoder hizi, si ndio? Kama watakununua Azam, kama watakununua Go TV, kama yote utakayonunua wewe. Sawa. Ukishakuinunua mathalan hiyo TV, umenunua na decoder, umenunua Azam kwa mfano. Ulipofika kule nyumbani ukalichukua kile kidishi cha Azam kile ukakielekeza kwingine, utapata channel? Hupati. Sasa jirani atakwambia mimi naona vipindi vya Waturki. Sawa. Wewe utasema hakuna kwa sababu hufanyi nini? Huoni. Sasa kutoona kwako ni kwamba Azam hawana hivyo vipindi, au ni kwa sababu wewe lile dishi la Azam unliweka kombo? Si ni wewe umeliweka kombo? Basi na wewe kutomuona mtumi na kutoona malaika, uulize huyu moyo wako, huu moyo wangu una nini? Huu moyo wangu, mbona wengine wamesema wameona, mimi sijaona? Ina maana tengeza dekoda yako, tengeza dishi lako uliweke vizuri, sawa? Elekeza kule ambako wenzako walielekeza wakaona. Siku ya kwanza niliwauliza kama kuna wanafunzi ambao walimuona mtume. Wanafunzi kama watatu hapa wakaonyesha mikono wakasema amemuona mtume. Sasa na wewe ili umuone, waangalie hawa wenzako nyoyo zao walizielekeza wapi wakaona. Sawa? Na wewe elekeza kule, pengine utafanyaje? Utaona vipindi. Usilazimishe kwenda kusema watu ni warongo, hawakuona. Hizi ni story tu tuambiwa, wakati wenzako waona. Masala ya mtu kumuona mtume si mtu kuniambia mimi nishamuona mtume, si nyinyi si watu wa kwanza. Nyinyi si watu. Nakumbuka wakati tukisoma almarhum mwalimu wetu, tukisoma balagha, Jawahirul Balagha, almarhum alustadha Said Ahmad Umar Mbarak Almansur, katika walimu waliotusomesha na haswa balagha, naweza nikasema karibu yote balagha, khati, imla hizi naweza nikasema zote 99% tumezichukua kwake. Siku moja tumekwenda asubuhi kusoma balagha, mimi na baadhi ya wenzangu, akasema alhamdulillah, jana usiku nilimuona mtume. Sawa, nilimuona kuna kutoka Riadha pale Mambrui, kwa upande huu kuna nyumba ya gali, kuna nyumba bovubovu, na huku kuna nyumba hapa katikati kuna barabara ambayo Zefe upandia. Sizungumzi ila kule Ghanai, nazungumza kwa huku Riadha upande wa chooni, kwa upande wa nyuma kuna barabara ya kushuka Baitul Arwahi, nyumba ya Riadha, hapa katikati pana barabara kama washuka kilima. Asema nimemuota mtumi jana, yuwashuka kile kilima, nikamuona mtumi na nikamuona mwalimu wetu Al-Allama Said Muhammad Al-Bidh, Mwenyezi Mungu amrahamu, na Sharif Haddadi wako kando kando Mtume yuko katikati, Sharif Haddadi huku na Al-Ustadh Said Muhammad Al-Bidhi huko pande huu, watembea na Mtume. Asema nimewaona jana usingizini. Sasa usende ukasema mbona ni urongo urongo haya maneno. Ali moyo wake ameuelekeza, na wewe elekeza. Fikiri mnaelewa haya maneno yangu. Mnazungumzia hivi kwa sababu najua kuna mawahabi ambao pengine atazisikia hizi clip zetu, basi itakuwa kiyama kimesimama kwao. Msipinge jamaa. Sasa ikiwa mwanisikiza mawahabi na kama mtaiangalia hii video, msipinge, elekezeni. Mimi sijamuona. Kwa hivyo mimi pia nahitaji kuelekeza ili nione, lakini na nyinyi pia elekezeni, tuelekeze sote ili tuone, tusipinge wakati watu wengine wamefanya nini, wameona. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.